Hey guys, karibuni tena katika channel yangu ya Hapa Nilipo. Ooh, the sun is really shining. Jua linawaka. Karibuni sana leo. Leo tunaenda kuangalia ma caves. Ila wamesema zimefungwa. So, kwa sababu tuko hapa, we might as well just go and look around. Tunaangalia tu ni. Naona hii nyumba. Hii nyumba imejengwa kwanza hapo unaona hapo hapa ambapo kuna miti miti ilikuwaga pool, ilikuwa swimming pool. Ndo hii hapa. Na nyumba yenyewe ndo hii hapa. Jamani, hii nyumba imejengwa 1933. Bathhouse, swimming pool soon after construction. Hebu imagine 1933. Mbona hiyo hapo mpaka sasa hivi bado ipo. It's pool tu ndo haipo, wameamua kuotesha otesha miti or some stuff. Unaona? Dunbar Cave and Idaho Spring Corporation was one of the many commercial venture to operate at the cave and mineral spring. They purchased the resort in 1933 and then completed several upgrades. Can you imagine 1933? 1932, after 1933 wakamaliza kujenga pool. Mbona hapa watu wanaogelea? I say 1933 yo. Hey, ni noma. Okay, ndo hapo hii sehemu. So ngoja tuende kwenye caves tukaone. Let's go to the caves. Cave. Hey. Hey. Hapa kuna the dance floor. Dunbar Cave is a blowing cave, constant internal. Hapa tulisikia ni sehemu ambayo watu zamani walikuwa wanakuja eti kupata upepo kwa sababu kuna like baki ubaridi fulani hivi kule. Kwa sababu ya caves. Unaona kuna viti sehemu watu wanaweza kukaa ambayo ndio ilikuwa pale. Alafu na watu wenyewe ndio hao hapa wamekaa. And this was 1930. The Union Army held a grand picnic here. The cave became a resort in 1879. Hebu imagine na watu sasa hivi hawapo jamani. Ona walivyo wengi. Jamani, huku kwenye cave, hey, kuna kiubaridi. Kuna kiubaridi. Kule kwenye caves ndo kuna nani? Watu wanakuja wanatembea. Angalia. Kwenye caves ni kule ndani kule mnaona kuna ilivyo. Sorry. It's okay. Na huku kuna ngoja tushuke huku. Jamani, kama mnavyoona caves zimefungwa, so tunatembea tembea tu kidogo. Sehemu zamani na 1800 watu walikuwa wanakujaga huku ku cool down kwa sababu ya joto la Tennessee. Tennessee kuna joto kama Texas nakwambia. So watu ndo walikuwa wanakujaga huku wana relax, upepo unawapiga kidogo, like kuna ukikaa pale kwenye caves pale sehemu mlango wa kuingilia kwenye caves kuna baridi, nisha kukaa pale kuna baridi, like baridi baridi kama ya AC, huwezi kuamini. Lakini ndo watu walikuwa wanakujaga huku zamani 1800, 1870 something. Watu sasa hivi hawapo nakwambia. Imagine walikuwa wanakuja kote huku. Na hiyo ni enzi AC bado hawajazigundua AC, ndio walikuwa wanakujaga huku. AC ilipogundulika tu basi watu walikuwa hawaji tena, kwa sababu walikuwa wanaweza kunani. Hebu imagine 1870 something kulikuwa bado hamna AC. Labda AC imegundulika na 1900s huko nini, probably. So yeah, Watakuwa kuja huko wana relax. Kulivyo. Lakini tatizo moja, mbona hawateke ya kitu au ndio inatakiwa iwe hivi kama ya maji? Ni ya maji ni machafu, though hayanuki, ila ni kama yana nani fulani hivi. Hebu nani ya maji yalivyo. Hayanuki but Anyway, so na hawa ndo wadudu wanaopatikana huku. Kuna chura, kuna birds, kuna duck, kuna turtle, some stuff, kuna okay. Yeah. Watu wangu kijijini huku ni kama kijijini, natembea mwenyewe, kuna miti. Maana kuna state nyingine jamani, hamna miti, yaani hamna miti kabisa. Wanakata yote, wanajenga nyumba, wanajenga manani. Lakini state kama North Carolina kuna miti, huku Tennessee kuna miti kama mnavyoona. Texas jamani, kukuta miti hivi. Hey. I don't know. But yeah, hope mmeenjoy. Maybe next time wamesema caves zitafunguliwa May next year. So wapo wame shut down, sijui kwa sababu gani. So probably next year tutaweza kuingia. But so far so good. Ni nzuri kwa kuhike. Kuna 3 mile hike, unaenda kutembea, unapasha, unatembea, unajua eh? Tembea, una hike kidogo, unarudi zako nyumbani, unakuwa poa. Okay. Ngoja, oh oh. Okay. Ngoja tuangalie kitu kingine tena. If there is nothing to see, I'll call it a day. Na hivi ndo caves zinapokuwa formed. Cave life, 3 types. Yeah. Speleothems. Sijui nimepatia nilivyosema types of formation. Wow. Kuna groundwater, water cycle. Hivi ndo jinsi ma caves yanavyokuwa formed jamani.
Geology. The chambers, passageways, holes, tunnels, and speleothems found in Dunbar Cave didn't always exist. In fact, Dunbar Cave was once solid limestone. Approximately 64 million years ago, the topography. Karst topography is a type of landscape with distinctive features. If you want to see an example of a karst landscape, take a peek outside. Valleys, plateaus, towers, and ponds are surface features in karst regions. Fractures, caves, and partings are found below the surface. Karsts are important. Karst topography composes 10% of the surface of the Earth, 20% for the U.S., 25% of the world's population.
Wanauza vitu.
Imagine being in class though.
Cave State Park.
They would kick you out of class for being more annoying. No, they only do that at Disney World.
Kuna nguo, kuna fimbo za kutembelea kama unataka kutembelea the trail. Kuna t-shirt, kuna vitabu, kuna birds. It with the realistic sound. Wow, okay, huyu ndo analia hivi au huyu. Tennessee t-shirt.
Hours? No.
Anybody need to use the bathroom?
Na cards,
One look at this cave.
little birds. Okay.
Thank you.
Okay. Jamani, I hope mmeenjoy. Kama mnavyoona hili ndio duka ambalo liko hapa sehemu ya caves. Okay.